Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari za wakati huu mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Sasa nimekuletea taarifa ambayo inamuhusu Babu Tale. Kwa wale ambao mlikuwa mkisubiri kwa hamu kujua upande wa Babu Tale itakuwaje, kwa sababu majimbo mengi tumeshafahamu kwenye upande wa kura za maoni. Sasa habari njema ni kwamba Babu Tale ameweza kuibuka kidedea katika jimbo la Morogoro Vijijini Kusini Mashariki. Hamis Taletale maarufu kwa jina la Babu Tale ameshinda kwenye kura za maoni CCM jimbo la Morogoro Vijijini Kusini Mashariki kwa kupata kura 318. Anayemfuatia ni naibu waziri wa kilimo Omar Juma Mgumba mwenye kura 242 na mshindi wa tatu ni Kibena Kingo mwenye kura 40. Kwa hiyo kwa upande wa Babu Tale tunasema mambo ni hoye. Ameweza kupita kwa kupata kura 318. Kwa hiyo wajumbe wa kule Morogoro wameweza kumpitisha Babu Tale. Kwa hiyo sisi tunamtakia kila laheri katika safari ambayo anaenda kuianza. Kama ambavyo nilikufahamisha, hii ni hatua ya mwanzo kwamba unaposhinda katika kura za maoni, yale majina yanachukuliwa, yale matatu ya mwanzo yanapelekwa katika kamati kuu, na kwa mujibu wa katibu wa uenezi Bwana Humphrey Polepole alisema ni kwamba yale majina yanapopelekwa kule kutoka kuna wajumbe 24 na anayeongoza kikao hicho atakuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kuna uwezo labda kamati kuu ikasema huyu aliyeshinda ni mtu ambaye labda hivi na hivi, likaja jina lingine. Kwa hiyo sisi hapo tunakuwa hatuhusiki, tunawaachia wao. Kwa hiyo tunamwombea tu Babu Tale, basi ni dhamira yake. Alikuwa akizungumzia hili jambo muda mrefu kabla hata mke wake kufariki kwamba anatamani kuwa mbunge. Niliona hata marehemu mke wake Shami alikuwa akisema mume wangu anatamani kuwa mbunge na Mungu atamsaidia atakuwa mbunge. Kwa hiyo kila laheri kwake, sisi tunamuombea na tunampongeza kwa hii hatua kubwa, kwa sababu tumeona watu wengi walikuwa wanasema watu wametoka kwenye sanaa wameanguka anguka. Umemwona Steve Nyerere, Mwijaku, Zamaradi, sijui Mpoki, amebakia Babu Tale na Pilipili. Haya, hatimaye tumeweza kufahamu habari ya Babu Tale. Nimeona wasanii tofauti tofauti kutoka WCB wameanza kumpongeza, miongoni mwao ni Diamond Platnumz. Kwa upande wa Babu Tale hajaandika chochote, lakini Diamond Platnumz aliposti picha akiwa na Babu Tale wamevaa mavazi yale ya CCM na kuandika, sio tu ushindi bali ni ushindi wa kishindo. Nasemaje? Kama nilivyosema mwanzo, sina mashaka na uongozi wako. Kama uliweza kuniongoza mimi na Wasafi nzima na wasanii mbalimbali na tukaweza fikia hapa, basi nina imani unaweza kuiongoza vyema Morogoro Vijijini Kusini Mashariki na kuipatia maendeleo wanayoyataka. Tunasubiria kamati kuu tu imalize shughuli, tuanze kufumua manyimbo na kampeni ianze, tulichukue jimbo kwa kishindo. Tale hoye, akawa ameandika vile. Lakini pia nimeona posti ya Salam Sharafu, meneja mwenzie, alisema nadhani wajumbe wa Morogoro Vijijini Kusini Mashariki mmezitendea haki kura zenu za maoni kwa ndugu yangu Hamis Shaaban Taletale, kwani huyu kijana alizaliwa kuwa kiongozi. Ondoeni shaka juu ya hilo. Hamis Shaaban Taletale ameongoza kwa kura za maoni 318 na anayemfuatia akiwa na kura 242. Akasema hongera Babu Tale, akawa ameandika vile. Nimeona posti ya Queen Dareen, alimposti akasema hakika tabasamu lako linaashiria mabadiliko ya Morogoro Kusini Mashariki. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi, hakika wewe ni kiongozi sahihi, akawa ameandika vile. Lakini pia nimeona posti ya Mkubwa Fella, naye ameanza kumpongeza. Lakini pia mtu mwingine ambaye ni kutoka katika tasnia ya sanaa alikuwa naye ametupa karata yake ni Bwana Hamis Mwinjuma almaarufu kwa jina la Mwana FA. Yeye hajaweza kutoboa, amekuwa mshindi wa pili kwa kule Muheza mkoani Tanga. Mshindi wa kwanza ni Balozi Adadi Rajab ambaye amepata kura 557 na mshindi wa pili ni yeye Hamis Mwinjuma almaarufu kwa jina la Mwana FA ambaye amepata kura 296 akifuatiwa na mshindi wa tatu Bwana Hassan Bomboko mwenye kura 49. Kwa hiyo kwa upande wa Mwana FA yeye amekuwa mshindi wa pili, amepata kura 296 ikiongozwa na Bwana Balozi Adad Rajab mwenye kura 577. Lakini kwa upande wa Babu Tale kila laheri kwake. Tunasubiri kamati kuu itaamua nini. Kwa hiyo ikasema si mbaya tuweze kufahamishana taarifa hii ili uweze kufahamu kinachoendelea. Sasa kwenye mitandao huko wao watu wana maneno yao kuhusiana na Babu Tale. Okay, nenda katazame kwenye mitandao, sikiliza taarifa, tuambie kwa upande wako unazungumziaje ushindi wa Babu Tale? Kwa sababu maneno yameanza kuwa mengi hata ambayo hatukuyatarajia kama yatakuja katika mitandao baada ya ushindi wa Babu Tale. Mimi sina mengi, mimi naitwa Fatma. Kila laheri kwa wote ambao mmeweza kupita katika kura za maoni. Tunawatakia Heri na tunasubiri majibu ya kamati kuu. Basi na imani inshallah Mwenyezi Mungu atawafanikishia kile kitu ambacho mlikipanga katika ndoto zenu. Bye bye.
Matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.